Ile mikakati ya Article 6 ya katiba yetu on integrity issues, hakuna swali hata moja liliulizwa pale, because number one, nilikuwa nataka nitarajie kwamba hao watu wamekuwa cleared with our intelligent security agents, kama wako na good conduct certificate wange table. Mimi niko na good conduct certificate, sina any crime. That could be the first question, ndio tuanze kujua kwamba huyu mtu anasonga namna gani. Number two, I was expecting wakuwe cleared with KRA, waseme kwamba mimi ni mfanyabiashara, nimefanya kazi kama governor, nimefanya kazi kama waziri na ninalipa ushuru katika taifa la Kenya, na huu mwaka nilifanya this returns, wangetable returns tujue kwamba hawa ni walipa ushuru kama sisi wanyonge huku chini, lakini swali kama hilo halikukuweko pale.
Kwa hivyo ule msasa aliokuwa anapiga pale bungeni wakicheka kama walivyotoka mwenzangu akisema, Salim Mvurya anakuja anatuambia the discussion we had here, is that a discussion or an interview? Discussion ni kitu ambacho tayari uko ndani ya kazi. Sasa unazungumza na bosi wako. Kwa hivyo kama wanatu blackmail, this is a totally blackmailing.
Ruto na Mheshimiwa Raila wamejiesea Wakenya mchezo ambao utaweza hatariza nchi, kwa sababu hatuoni ni maana gani Mheshimiwa Ruto alifanya reshuffle ama alidismiss, alidissolve the government, ile cabinet ilikuwa huko, alafu tena awarudishe wote. Sijui alikuwa anawapatia off ama alikuwa anawapatia hawajalala manyumbani mwao walale, I don't know.